Ni wakati mwingine tena taarifa zingine mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi kunako kona mbalimbali kupitia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana nikujuze taarifa hizi. Inawezekana ukawa unamfahamu Ray C lakini hujawahi kufahamu jina lake halisi ni nani. Anaitwa Rehema Chalamila, anafahamika zaidi kwa jina la kisanii kama Ray C. Amezaliwa Iringa, Tanzania tarehe 15 Mei 1982. Ni mwimbaji wa muziki wa R&B, dance, Afro jazz, taarabu na bongo bag kutoka nchini Tanzania. Sasa ame trend kwenye story ambayo inaenda kukujia soon yake, ikiwa ni kuhusiana na mwimbaji mkongwe Bongo Flava, namzungumzia Ray C, ambaye pia amelitaka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ikiwa chini ya Waziri Harrison Mwakyembe na Juliana Shonza kumsaidia mwimbaji wa Injili Rose Muhando. Ray C ametumia ukurasa wake wa Instagram na kusema Rose Muhando anahitaji msaada, ikiwa ni amepeperusha bendera ya Tanzania kupitia muziki wake. Wasanii wenzangu wa Tanzania kwa ujumla, tumsaidieje dada yetu? Huyu ni wa kwetu sisi, naamini kila mtu ana majukumu na shughuli zake hapa na pale, lakini huyu dada ni Mtanzania mwenzetu, ni dada yetu, ni ndugu yetu, anahangaika tu huko Kenya, hana msaada. Waimbaji wa Injili wote, wasanii wote na Watanzania kwa ujumla, tunamsaidieje dada? Aka mention pia Tanzania BASATA, yani BASATA aka mention, lakini pia aka mention rais wa habari Harrison Mwakyembe, pia lakini Julian Shonza pia aka ameweza ku mention kwenye hiyo post ambayo ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambako aliandika Ray C. Naamini akipelekwa sehemu anayofaa kuwa atapata msaada, atapona na atasimama tena. Ushuhuda wangu unatosha kuamini inawezekana. Amepeperusha sana bendera yetu nchi ya nchi kupitia muziki wake. Namba 2, ametupa amani ya moyo miaka na miaka kupitia muziki wake. Namba 3, ametusaidia sana kiimani kwa nyimbo zake. Namba 4 na mwisho, tulifarijika kipindi tusikiapo nyimbo zake. Haya ameandika Ray C kwenye akaunti yake ya Instagram, huku akielekeza moja kwa moja BASATA kuhusiana na kwamba ndio pekee wanaweza wakamsaidia, lakini pia akaweza kuzungumza na wasanii wake kupitia post ambayo ameweza kuiposti kunako Instagram account yake, huku akiwaomba kwamba kupitia wasanii wa Injili, lakini wasanii wote pia, namna ya kumsaidia dada yao ambao ni Rose Muhando. Kama umeona kuna video zimekuwa zikisambaa siku za hapa karibuni hivi, ikionyesha kwamba akiwa kama haeleweki, akiwa kanisani anaombewa nchini Kenya na mchungaji na wachungaji kadhaa, video zikimuonesha kama mwenye matatizo makubwa, though hakuna ambaye amemshuhudia live, lakini kwenye video alionekana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Ray C amejitokeza kama wa kwanza kuweza kutoa down na kuweza kuzungumza na wasanii kupitia akaunti yake ya Instagram. Inaaminika kwamba kuna wengi ambao wameshaiona, so tunasubiri matokeo na issue nyingine kazi kwa taarifa yetu kuletea moja kwa moja kupitia Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, endelea kutufuatilia, bonyeza kengele, lakini bonyeza maandishi mekundu ya subscribe channel yetu moja kwa moja kwa ajili ya kuhakikisha taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kukujia moja kwa moja. We live, we love.